Dodoma ambako halmashauri ya wilaya ya Kondoa mkoani humo inakusudia kuanzisha sheria ndogo itakayolazimisha kukamatwa na kufikishwa mahakamani wazazi wa wanafunzi wanaopata mimba wakiwa shuleni. Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya hiyo Hussein Ngaga amesema hayo wakati wa hafla ya kufunga kambi maalum ya taaluma wilayani humo iliyoendeshwa kwa takribani wiki 3. Mwandishi wetu Idi Maalim anayo taarifa kamili kutoka Dodoma.
Matokeo mfululizo ya mitihani ya darasa la saba kwa shule za msingi na kidato cha nne kwa shule za sekondari yamekuwa yakiishuhudia wilaya ya Kondoa mkoani Dodoma ikiwa miongoni mwa wilaya zinazoshika mkia kitaifa, kikanda na hata kimkoa, jambo ambalo limewalazimu viongozi wa halmashauri hiyo kujiuliza chanzo chake. Katika kutafakari, uongozi wa halmashauri ya wilaya hiyo chini ya mkurugenzi mtendaji wake Hussein Ngaga wanaona ziko sababu nyingi, mojawapo ni utoro na mimba za utotoni. Hapa anatangaza vita na wote watakaohusika.
Mzee mmoja tumemkamata. Tunataka kutengeneza sheria ndogo sasa hivi la kupambana na mambo ya mimba, lakini pia na utoro. Watendaji wa kata tumewapa rejista za kurejista wanafunzi wote wa sekondari kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha nne, ili anapokuwa mtoro pale shuleni mwalimu mkuu anatoa taarifa na anaweza kukamatwa, kuweza kutafutwa na kuweza kurejeshwa shuleni haraka. Kwa hiyo ni mkakati ambao tumeweka katika eneo hilo.
Pamoja na juhudi hizo, mbunge wa jimbo la Kondoa Vijijini Dr. Ashatu Kijaji, ambaye pia ni naibu waziri wa fedha, amewaweka kambini takribani wanafunzi 310 bora kutoka kila shule kwa wiki 3 ili kuandaa kitaaluma waweze kufundishwa masomo mbalimbali sambamba na mbinu za mitihani na hivyo kubadilishana uzoefu. Ni katika kambi hii iliyoko shule ya sekondari ya wasichana Kondoa, Naibu Waziri Dr. Kijaji anakaribishwa kufunga mafunzo hayo. Kwake kila kitu ni elimu.
Lazima tupeleke wanasayansi kule kwenye viwanda vya Mheshimiwa Magufuli. Mwanasayansi anapatikana wapi? Anapatikana shuleni kama hapa mlikowekwa.
Katika kuhakikisha kuwa wanafunzi wa kike wanasoma bila ya vikwazo, mbunge Dr. Kijaji amewataka wasichana kupendana na kushikamana ili kushinda majaribu yaliyo mbele yao.
Kinachohitajika ni kupendana sisi kwa sisi, washukira na kora kalamba, washukira na kora lo, kazi yako ni mudu vi. Kera chene wafundishiwe aha, no chene wotofundishe vibako. Na hiyo huwa ndio siri ya mwanafunzi anayefaulu. Mwanafunzi anayefaulu huwa hakai na alichofundishwa, ukikaa nacho kinapotea.
Kufuatia hatua hiyo, afisa elimu sekondari wilayani humo Hildegard Saganda anaamini Kondoa sasa itapanda kitaaluma.
Tunaamini pia wanafunzi hao watakuwa chachu ya kuwahamasisha wenzao shuleni na kuwa wawezeshaji wakubwa wa wenzao na kutumia nukuu walizozipata pamoja na wanafunzi wengine waliobaki shuleni kwa ajili ya maandalizi ya mitihani.
Kutoka Kondoa mkoani Dodoma, Idi Maalim, TBC.